Leo ni Jumapili ya Juni 2, karibu sana kupitia Get to Know kupitia Dozen Selection, na right now nataka nikukutanishe mimi pamoja na wewe kuhusiana na ile mechi kubwa ambayo imechezwa siku ya leo. Mechi kubwa imechezwa pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na iliyokutanisha manguli wawili wakubwa hapa nchini Tanzania. Wa kwanza ni Ali Kiba, lakini wa pili ni Mbwana Samatta ambaye anakipiga kule Genk. Na walifanya movement moja kubwa sana na wametengeneza movement hii ikiwa inachezwa kwa mara ya pili tena kwenye uwanja mkubwa wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Katika kimbiza kimbiza za kufanyia promotion Nifuate 2019 na SamaKibaFoundation ni kwamba ilibuka makundi mengi sana. Soudy Brown alikuwa upande wa Alikiba na alikuwa anajinadi vilivyo kwamba wao wanaweza kuwa washindi wa mechi kubwa sana, lakini Haji Manara alikuwa upande wa Mbwana Samatta, na vile vile kama tunavyomjua Bwana Haji Manara ni mdau mzuri sana na anaweza kunadi jambo. Sasa dakika 90 ndio mwamuzi wa nani mshindi, nani kagaragazwa kwenye dimba lile la uwanja Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Nataka nikwambie kwenye kipindi cha kwanza mpaka kuelekea mapumziko, timu ya Alikiba ilifungwa goli 4 na timu ya Mbwana Samatta. Sasa ilileta mchanganyiko kidogo, watu kuanza kukanganyika, na baadaye walirudi tena dimbani mpaka mwisho kabisa wa mechi. Mbwana Samatta na timu yake imeshinda goli 6, timu ya Alikiba imekamata mkia ikiwa na goli 3. Sasa zile mbwembwe zote za mitandao za Soudy Brown pamoja na Alikiba kujitutumua zimedhihirika dhahiri kwamba hawawezi mziki wa Mbwana Samatta na timu yake. Sasa ndani ya timu zote hizi mbili zimewakutanisha wachezaji mbalimbali wakina Meddie Kagere, lakini pia wakina Simon Msuva na wachezaji wengine wengi sana. Movement hii ya Nifuate 2019 imejaa mambo mengi sana ikiwemo kusaidia jamii ambayo ina uhitaji.